Shukran sana Mentor. Na sahii inshallah tutamwalika mzee wetu Babu Ali kutoka Mandhry Motivational Group. Mzee wetu inshallah, tafadhali faliyatafadhal mashkuran maajura. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ni furaha kubwa leo kukutanika na nyinyi katika hafla kama hii, katika mwamko ambao ushazungumzwa na wenzangu hapa. Muhammad Nur ameshazungumza. COVID-19 kwetu sisi imekuwa very positive. Kwa kuchunga wakati, kuna ule msemo usemao that which does not kill you makes you stronger. Kile kitu ambacho hakitakuua wewe basi kinakugeuza ndani yako, unakuwa na nguvu ambayo nguvu ile hungeipata wakati mwingine wowote except kwenye matatizo. Na hivi ndivyo matatizo yanavyotufanya. Wakati sitataka kutukua, kuna mambo mengi ambayo yatakafanyika. Kwa hivyo COVID-19 imefanya watoto wetu kujitoka ndani ya shells zao, shells za depression, shells za fear waliokuwa nazo, shells ambacho mapango walikuwa wameingia ndani haijulikani watatoka lini. Leo dunia imedhihiri, kila yule ambaye alikuwa atufikiria sisi negatively, COVID-19 imekuja ikapambanua ile potential yetu. Kwa hivyo nafasi hii natukua mimi kuwashukuru organizers wa hili jambo ambalo likiongozwa na Dr. Ashraf, Chairman Mahmud Muhammad Mahmud, na hawa vijana wote waliosimama kidete katika kulifanisha jambo kama hili, basi Mwenyezi Mungu atawajazi kheri, na kila ambaye anahusika katika mwamko huno, basi ni jambo ambalo sisi twapasa kuwashukuru. Huko nyuma hakukuwa na mwamko kama huno. Old Town, mimi ni mzaliwa wa Old Town, hatukuona watoto kujitolea kuwa yaweza watu wakafomu kamati kama hino, watoto wetu watasaidika. Kwa hivyo yangu ni machache, kuwapongeza wote ambao wamehudhuria nyinyi hapa na kuwapongeza vijana wetu katika kushirikiana katika jambo hili mpaka likawa ili jambo leo linaonekana, kila mtu amaliona ili ule zile faida zake. Sina zaidi isipokuwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kabla inshallah sijamwalika our another speaker ambaye itakuwa ni mwisho, just a few remarks tu, nichukue hii mic nimpe our patron Dr. Ashraf, alafu ningependa ku acknowledge the presence of the office of the MCA represented by Engineer Faruk Charakdin. Shukran sana. Alafu tuko na chairman wa Abrar, chairman and assistant chairman pia wako hapa na sisi from Makadara pia. Mimi ningependa kuwashukuru wote ambao kwamba wamekuja hapa, Sheikh Yusuf Abdo, Menta, Madam Malika, Babu Ali, Abu Shuraim, Sheikh Yusuf, chairman wa Otra na wote kwa This we have just started and this is not an end. Twataka ushirikiano wenu zaidi because sisi tuko na mipango mingi sana, but without our stakeholders we cannot do nothing. So ombi kwetu kutoka kwa kamati yetu, inshallah sisi tutashirikiana na nyinyi 100% kufanikisha jambo hili la Old Town. Naelekeza tena mazungumzo yangu kwetu sisi ambao we are the youth, that chances kama hizi zimekuja kwetu and we don't need to shy off. Lazima tuchukue 100% ya hili opportunities. People crave for opportunities like this. Some other places ukisikia wakiwa na vitu kama hivi, they come in hundreds and thousands. Kilio ni upaze sauti mara moja tu, watakuwa wamejaa 100, 200, and they come in dozen. The only problem with us is we have to always twakariri hili jambo mpaka tuwe tupate. Mara nyingine we can get only one or two students, but hatutafishika moyo. We will push you guys mpaka pale mahali itakapofika. So twaomba 100% cooperation. After this training leo mshapata certificate, you don't stop here. We are always with you guys, one phone call away. Dr. Ashraf has always been with us. So kitu chochote sisi we are ready, and more good things are coming. So we want you guys to be good ambassadors out there so that we can change our society. How will we change it? Is by the information we are getting. We take the responsibility. Na tutafika mbali insha Allah. So for these few remarks, ningependa kumwalika Dr. Ashraf so that aendeleze hii.
Na sasa ndio tumekuja katika madhumuni ya mkutano wetu huu ya kupeana shahada kwa wale waliofuzu katika kusoma kwao katika hii kozi ya business. Na sitaki tuchukue muda mrefu maana wakati umeenda mwingi. Nitaalika tu watu pengine kila mmoja atoe certificate mbili mbili, wale watakaojaliwa kupata nafasi inshallah watakuja watatoa certificates mbili mbili kwa kadri ya ile idadi itakayokuwa. Wale pengine hawatojaliwa naomba msamaha tafadhali. Na nitaanza kwa upande wa kulia kwangu, nimwalike ndugu yangu Chairman Red Cross, Brother Muhammad Nur, min fadlik, Mahmud Nur, shukran. Kijana wa kwanza mashallah Luqman Suleiman. Mashallah. Allahu Akbar. Kijana huyu ni kazini, ni nephew wangu na mashallah kijana ambaye amesimamia mtaa wa Makadara Old Town upande wa village, na vile vile pia ni maarufu katika upande wa michezo na amesafiri sana dunia hii mashallah. Shukran. Luqman. Hii msahafu bana, penda. Shukran. Babu yake alikuwa mashallah alim mkubwa hapa Mombasa. Usama Brahma. Karibu Usama, mashallah. Alaikum salam. Karibu Usama. Shukran, shukran Mahmud. Salim, brother Salim Kingi tuko naye katika group yetu ya wazee. Abdul Latif Gamar. Abdul Latif Gamal. Mashaallah Abdul Latif. Faruk Yahya. Naufal. Naufal Abdul Karim. Karibu bwana ni chairman wa Otra. Mashaallah.
Hey, chap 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 chap.
Sorry.
Said Abdul Karim.
Said Abdul Karim. Said Abdul Karim. Hassan Muhammad. Hassan Muhammad.
Usama Muhammad. Mashaallah. Sasa tumpa Aweso Abdul Shakur, mashaallah. Aweso ni one of our village reps, kiongozi wetu katika group pia na katika kamati, mashaallah. Masha. Nataka kumrecognize pia bana Alamin Ahmed, mashaallah. Shukran bana. Welcome. Na namwona Faris pia mahali.
Abdun Abbas.
Abdun Abbas. Saleh Muhammad. Angalia huko, angalia huko mpige picha. Oh, mwanamke. Yeah. Mbona imeandikwa jina moja? Kasim Fadhil. Hakuna wanawake.
Mwalike hii, mwalike nani?
Awam Nasir, Awam Nasir.
Faruk Charafdin aitoe hii.
Oh, okay. Okay. Atakubali muone.
Hata engineer.
Shukrani. Tutamkaribisha injinia wetu bana wa county Faruk Chiragdin ampatie Ali Muhammad Abubakar. Ali Muhammad Abubakar. Oh, Baba Ali, mashaallah. Kumbe ni organizing secretary yetu bana. Pia alikuwa mwanafunzi mashaallah. Haya, mashaallah. Shukran.
Awali ile kama kidogo tupate picha.
Geuka, geuka. Mashaallah. Shukran Baba Ali, mashaallah, wa organizing secretary. Sasa tawalika ni ladies, ningemwalika Madam Malika please. Madam Malika kwa seni yako. Njoo peane certificate kazo. Nyingine itabidi nini?
Awesi. Awesi mpishe.
Geuka.
Asante.
Sasa. Sada Hamisi. Sada Hamisi. Nani atamalizia?
Wani nitaona hawa wote walikuwa hawako wame introducing the yeah.
Ile committee.
So nao nitawaambia pia tuna village the way we work.
Hamida Abubakar. Okay, we give the structure of the working village reps.
Kuna village rep nini.
Kisha tawa introduce walioko. Basi utaifanya?
Hakuna nataka tu nitajua wale majina ya village rep.
Utaifanya? Oh. Ishikilie. Angalia kamera kule. Makka Kenga. Elekeze certificate kwa kule angalia. Tahani Abdul. Itaendelea? Itaendelea?
Hakuna.
Eh? Wacha mwite. Haya, kweli. Nilikuwa nimwite. Aendelee, endelee. Mwite Auntie Isaac na Ibtisam.
Sawa. Shukran Madam Malika. Sasa tutamuita Mama Izat atusaidie kwa issuance tafadhali. Atakayechukua ni Ibtisam Jumaan Salim.
Tukamwita kama tatu.
Yeah. Akifuatiwa na Najma Zubair. Shika, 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 shika.
Kisha akifuatiwa na Shuwaikha Muhammad. Shukran sana. Tungependa kumwita mama yetu Ibtisam Jumaan na yeye pia ashike na issue tafadhali. Atakayekuja kupokea certificate ni Hafsa Salim. Shika shika mama. Akifuatiwa na Zeina Nancha. Na mwisho Amria Rashid. Shukran sana. Just to bring your attention kutoka namna gani sisi huwa twafanya kazi, ni group yetu tuko na village representatives, na wale village representative tuseme kama tutakuwa tuna training, tuna kwenye group twaituma, tukituma tusema leo tutaka a certain number, tuseme tutaka watu 15 ama watu 5 kwenye mtaa fulani. So tuna wale group representative wetu ambao wako kule, so wao wana yale mitaa, wakaa wakazungumza na wale watu wa mitaa waka identify, kwa sababu sisi huku hatuwajui watu wengi, so wao ndo wawajua. So sisi watu presentia yale majina yao, na sisi twakaa na kamati na advisory board kina Salim Kingi na Dr. Ashraf, alafu twapanga yale mikakati. Sasa ilikuwa twataka tu nanyi mupate kujua the way sisi we work. Proposal zaja, then we sit with the stakeholders, kisha baadaye twenda kwa village rep. The village representative pia wao wana ratiba zao wapanga, then they forward the names and from there we do the trainings na miradi mingine. So this is the way yani hii group yetu yafanya kazi. So just to know how. Na kufunga sahi insha Allah tungependa kumwita Babu Ali atutilie dua so that inshallah tuwe tufunge kikao hichi cha leo inshallah. Falyatafadhal mashkura. Naam. Nani? Oh, Farida Jamal. Oh, basi sawa. Pole sana, pole sana. Mama Malika, please can you just issue this? Farida Jamal tulimsahau. Pole sana. Pole. Oh. Ah. Oh. Abu. Shukran sana Mama Malika.
بنية الشفاء ودفع البلاء وعلى هذه نية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Sawa. Sawa sawa. Haya. Kama certificate yako itakuwa ina issue inshallah you can just bring it forward tuweza ku nini. Na wale ambao hawakupata certificate zao just let us know. Sawa.